Kesi ya unajisi dhidi ya mtoto wa umri wa miaka 15 imeamuliwa rasmi katika mahakama ya Kilifi. Mahakama hiyo imemhukumu kifungo cha miaka 30 gerezani mshukiwa Nathaniel Ndegwa baada ya kubainika wazi kwamba alihusika katika kitendo hicho sawa na kumpa ujauzito mtoto huyo. Akitoa hukumu hiyo, hakimu wa mahakama hiyo Ivy Wasike amesema kuwa hukumu hiyo imezingatia sheria na uzito wa kesi na haki kwa watoto, hivyo mshtakiwa atahudumia kifungo hicho.
Na nikiweza kuangalia haya yote na pia miaka ya yule mlalamishi, koti hii inakufunga miaka 30 gerezani. Wewe ulipoachiliwa kwa dhamana ambayo ilikuwa ni haki yako kisheria, ulirudi nyumbani ukaweza kumchukua mlalamishi na kumtorosha na ukaenda kuishi na yeye mahali ambapo palikuwa hapajulikani, na hata wewe mwenyewe ukaacha kuja kotini, na mlalamishi pia ikawa haezi patikana, na ilikuwa ni wazi kuwa ulikuwa unajaribu kuhakikisha kuwa haki haitendeki,
Kabla ya hukumu hiyo, mahakama imeelezwa kwamba mnamo tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2021, Ndegwa alitekeleza kitendo hicho cha unyama katika maeneo ya Chumani, kaunti ya Kilifi. Inadaiwa kwamba Ndegwa baadaye alipogundua kwamba mlalamishi ana ujauzito, alimtorosha hadi sehemu za Chakama ambapo waliishi kama mke na mme.
na mlalamishi alikuwa mjamzito na hata kwa sasa ako na mtoto, na ni wazi kuwa kesi ilikuwa inaendelea kotini. Umeshtakiwa na kosa la kumdhulumu na kumnajisi mtoto, na bado ukaweza kumchukua na ukaendelea kuwa na uhusiano wa kingono na yeye akiwa bado ni mtoto. Hadi sasa amejifungua mtoto, na pia ukaweza kumficha.
Vilevile mahakama imeagiza afisa wa jamii kumpa ushauri na nasaha mtoto huyo aliyedhulumika kingono hadi kupewa ujauzito ambaye alijifungua na ana mtoto.
Na pia huyo mlalamishi kupitia njia ya afisa wa kijamii aweze kuendelea kupewa ushauri nasaha, na pia aweze kupelekwa kwa crew ili aweze kusaidika kimaisha. The child to be the complainant through the probation department to be placed on psychosocial care and on economic empowerment program.
Wakati wa kutoa hukumu hiyo, hakimu Wasike amepongeza maafisa wa utawala wa mkoa pamoja na maafisa wa uchunguzi katika kesi kwa ushirikiano uliofanikisha kukamatwa kwa mshtakiwa hadi kuwasilishwa mahakamani.
Koti hii inaweza kushukuru machifu, hata polisi na kiongozi wa mashtaka kwa juhudi ambazo waliweza kutia kwenye hii kesi hadi mwisho wakaweza kukupata wewe, na ulipopatikana pia mlalamishi akaweza kupatikana na kupelekwa mahali salama.
Katika mahakama hiyo hiyo, Tumaini Chengo amepewa kifungo cha miaka 6 gerezani kwa kosa la kumnajisi mtoto wa umri wa miaka 16 ambaye alikuwa akiishi naye kama mzazi mlezi. Mahakama imeelezwa kuwa kisa hicho kilifanyika eneo la Uyombo, kaunti ya Kilifi mnamo tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2021 akiwa nyumbani kwake.
Nikiweza kuangalia hayo, koti hii inakuhukumu miaka 6 gerezani. Huyu mlalamishi ana bahati kuwa kuna mtoto mwenzake aliweza kuamka, na hapo ndipo ukamweleza kuwa arudi kwa chumba chake na ungemuita baadaye ili uweze kumalizisha yale ambayo ulikuwa umeanza kutekeleza. Na pia ni vizuri kuwa yeye alipoamka hiyo asubuhi aliweza kuenda shule na kupiga ripoti mara moja kwa kile kitendo ambacho ulikuwa umemtendea usiku.
Mahakama imewapa wawili hao muda wa siku 14 kukata rufaa iwapo hawajaridhishwa na uamuzi wa mahakama. Nikiripotia COCOFM, naitwa Joseph Jira.
COCOFM, ladhayapwani.